The third year of BombaLaSanaa, it's good pia kumweka Mungu mbele because I believe bila Mungu ambao hakuna kitu ambacho inawezekana, si ndio?
Of course. Yeah, and we thank the Lord that Dan Mogore, we are officially starting our third year as BombaLaSanaa.
It's kabisa.
And as Tony said, it's only fair we start with the Lord.
Yeah. Kabisa.
Sindio? Thank you so much.
Na uzuri wake tumeuona Mungu.
Yeah, tunakukaribisha sana BombaLaSanaa.
Kabisa. Ha, yeah.
Waweza anza kwa kutuambia Dan Mogore ni nani?
Kabisa.
Dan Mogore ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mzaliwa wa boda ya Kenya na Tanzania pale Hispania.
Yeah. Okay. Ah, Hispania kuna Kirobi. Paul Kirobi, kuna mwanahabari hapa anaitwa Paul Kirobi, ametoka Hispania.
Kweli kabisa.
Lakini ile lugha ni ya Kiambu.
Kikulia.
Shika mic vizuri. Yeah.
Asante, asante.
Okay. Oh, from Hispania, right? Tuendelee?
Yeah.
Aha.
Ila kwa sasa hivi nipo Nairobi.
Yeah.
Nafanya kazi Nairobi, naishi Nairobi na familia yangu Nairobi.
Okay.
Dan Mogore ameoa na familia, mke na watoto wawili.
Yeah. Okay. Basi ameoa. Now, ebu tu yeah.
Tony, you need to chill.
I was just emphasizing on what he has said.
Huyu usimsikize, saa ingine anaamkanga na mguu ya left.
Yeah, it's all right.
But anyway, Dan, when did you start your musical journey and how has it been so far for you?
Yeah. Kitambo kidogo, nilianza kuimba nikiwa Hispania wakati niliokoka, nafikiri mwaka 2004. Ni kitambo kidogo, ila kurekodi albamu yangu ya kwanza ama nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa ni 2010 wakati nilifanya na Still Alive, kitambo kidogo.
Yeah.
Yeah. Alafu kwa kipindi nikawa pia nimetulia
Daru. Okay.
kama miaka 6 bila kufanya chochote.
Shika mic vizuri tafadhali, mic pandisha juu kidogo.
Bila kufanya chochote kwa miaka kama 6.
Yeah. Yeah.
Baada ya miaka kama 6, baada ya hiyo miaka 6, 2020 ndo nimekuja kufanya muziki wangu wa kwanza ambao ni Uzuri Wako.
Kabisa. So your first album ulitoa 2010, bado ukifanya na Still Alive Records ambao pia Mercy Masika amefanya nayo kama sijakosea, pia Gloria Muliro.
2010, yeah. Yeah. Yeah.
Gloria Muliro.
Tongue twister.
Mnanicheka, it's all right.
Tongue twister.
Yeah, Still Alive production ni production kubwa sana by the way, na imefanya ile za wasanii wengi wa gospel, right? So that was your first time kutoa your first album 2010.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Any plan ya kutoa ya pili soon?
Ipo kabisa, ipo jikoni kwa sababu sasa hivi nimeamua kurudi rasmi kabisa kwenye muziki.
Yeah.
Kuna nyimbo nafanya, kuna collab pia zinakuja na waimbaji wa Kenya both na Tanzania international pia.
Kabisa.
Yeah.
Yeah. Okay.
Itakuwa ni fire. So future collabs umesema tutarajie wakina nani?
Yaani kama mwisho huu mwezi kuna collab inakuja. Tumefanya na msanii mmoja wa Kenya mzuri, sitamtaja leo. Nafikiri nitamtaja siku nikija kulaunch nyimbo.
Yeah. Okay. Sawa. Na ningependa kujua one thing about, cause mwisho wa siku miaka zaidi ya 15 kwenye gospel. If 15, right?
Yeah.
Ama uko na miaka mingapi?
2010.
2010.
2010.
2010 ulikuwa na miaka mingapi kwa game?
Nilikuwa mdogo sana.
Okay. So kwa hii journey umekuwa miaka mingapi?
Nafikiri niko na miaka kama 10.
Shika mic vizuri tafadhali. Yeah.
Miaka kama 10 ya.
10 kwenye game. Okay. Miaka 10 kwenye game, una feel kwamba ni kitu gani ambacho kwenye gospel industry right now kinafaa kifanywe? Cause ukiangalia nyuma kidogo picture tofauti za wasanii wa gospel ambao walikuja kasi sana wakitoa ngoma, Willy Paul, Bahati, Mr Seed, wamekaa na pesi yao. Then baadaye inafika mahali kwamba wanaona it's a good time mimi niweze kuingia kwenye hii side nyingine. Which, oh, I mean, nini ambayo inafaa kufanywa sasa kwenye gospel?
Nafikiri msanii wa gospel mwenye ana mwito hakuna siku ata divert.
Yeah. Yeah. Okay?
Inategemea mtu aliyekuweka pale.
Kabisa.
Kwa sababu kama ulijiweka utatoka tu kwa sababu kuna kitu unatafuta.
Yeah.
Kwa hiyo ukikikosa pale lazima utataka ukipate.
Yes.
Kwa hiyo inategemea walioanza. Mimi kile naweza kusema kwenye gospel inategemea kama una mwito utastiki kwa mwito wako. Lakini kama unafanya kwa sababu ya kumfurahisha mtu au kwa sababu ya entertainment, maybe kuna watu wanakupush. Sababu ukipushiwa na watu mwisho wa siku utataka kuwafurahisha watu, na siku zote huwezi kumfurahisha mwanadamu.
Okay.
Lakini kama una mwito wa Mungu, huwezi ukadivert.
All right, Tony, hata before we launch his brand new song, ningependa kujua before you release music or when you're writing music, unaandika mziki kutoka your personal experiences ama?
Kabisa.
Muziki unajua wakati kwanza wacha tuanzie kwanza hapa neno gospel. Unajua neno gospel kwa Kiswahili wanasema kwamba ni injili, yani habari njema. Utunzi wangu mara nyingi wanatokana na neno la Mungu. Vile neno la Mungu linasema, uimbaji wote ambao hauna neno la Mungu huwezi ukabadilisha maisha yako, utakuwa ni muziki wa kawaida tu.
Yep.
Kwa hiyo natakiwa nikiimba niimbe kile ambacho kiko kwa neno la Mungu, ambapo mtu mwingine akinisikiliza atanitofautisha kati yangu na Diamond.
Kabisa.
Tofauti iliyopo pale ni ujumbe uliomo kwenye ule wimbo unaoimba. Kwa hiyo nyimbo zangu nyingi zinatokana na neno la Mungu.
Kabisa.
Umesikia?
Kabisa, nimesikia na napenda sana kazi yako kwanza. Na keep pushing bro, keep pushing.
Shukran sana.
Hapa BombaLaSanaa, we just promise that we will always support you because we believe in supporting talent ambazo zinafanya poa.
Shukran sana. Asante sana.
Na anytime kuna new song, just wewe cheza na DJ, nitumie pale inbox WhatsApp, we'll play your song, okay?
Asante. Asante sana.
Kabisa. So before tuweze kulaunch for the first time his brand new song, let me.